Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini nikichukulia serikali ambaye kuanzia awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere mpaka sasa, kwanza inathamini na inaheshimu na inawajali viongozi wa dini kwa kila hali. Lakini nikisema inathamini na kuheshimu, pekee zaidi ni kwamba imetupa heshima kubwa sana ya kuweza sisi kama Waislamu kuwalisha mnyama yule ambaye ni halali anatakiwa aliwe na binadamu. Lakini pia serikali hii hii ikatupa heshima ya pekee, hata kama ni mtaani shehe akaitwa kwenda kuchinja ng'ombe, basi ana kila sababu ya kupewa kilo moja. Kuna wakati ilianza nusu kilo, lakini ikafikia hatua kilo moja ya nyama. Lakini pia tulipokuwa tuna machinjo na yale machinjo yakaonekana kwamba watu wanachinja, kuna watu wanapata riski pale mnadani, serikali ikatupa pia heshima ya pekee sana kuwepo na mchinjaji wa Kiislamu. Kunapokuwepo na mchinjaji wa Kiislamu, kila anapochinja mnyama aina yoyote, basi lazima apatiwe kilo moja, ambayo sasa hivi ukiniuliza mimi mwenyekiti wa halmashauri, kwa kuwa bado sijampa nafasi katibu kuelezea hilo, jamani, tunajua kila mnyama anayochinjwa kilo moja anapewa mchinjaji, ni haki yake ya kimsingi kabisa. Sasa nilipofika hapa kukuta kwamba kuambiwa mchinjaji anapewa sijui tuseme labda sasa tutaita robo, sijui tutaita mshikaki mmoja shilingi 500, maana mshikaki wa nyama unauzwa 500. Au mtendaji anakosea? Nikashindwa kuelewa. Kwa sababu katika kikao ambacho cha Baraza Kuu la Bakwata ambayo alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, makamu wa rais alikuwa yuko hapa, lakini pia ambaye mkoa, katibu wa CCM mkoa na viongozi wote katika vizuri sana. Naamini waliokuwa wakisikiliza Radio Sunrise ambayo tulirusha matangazo yake moja kwa moja walipata faida. Sasa baada ya kuchukua maamuzi ya mkutano mkuu leo, kama mwenyekiti wa halmashauri